She has left being an inspirational woman because she knew how and she knows how to utilize her money. Hajatokea kwenye familia ya kijinga. Kwa hela alionayo Pendo mjini hakuna demu anayemgusa. Hakuna mwanamke mwenye hela. Nawaambieni, yule dada ana hela. Ndio aliuza Garden Bistro, ilikuwa ni ya kwao. Billions. Wana mashamba. Large properties. Usije kujiona kwamba mtu anakaa Masaki ndo maisha. Ile nyumba anayokaa Pendo ni ya kwake. She owns it. She owns it. She doesn't rent it. She owns it. It has a swimming pool. Sasa historia ya Pendo na Farujoni ilianzaje? Farujoni kwa sababu alikuwa anapenda mambo matashtiti tashtiti, ikaja ikatokea, akaja kukutana na Pendo. Pendo maskini dada wa watu akawa anamwalika, wanaenda watoto, anaenda anamwalika, anaenda kuogelea kwake, anafanya parties, house parties na marafiki zao wengine wengi wengi, hivyo hivyo maisha yakaendelea. Farujoni kipindi hicho financially wema wake ndo umemponza wewe yeye kukaribisha kwake. Wema wake, tamaa zako wewe kujifanya wewe kila kitu unajua. Hata biashara ulizozianza hizo za vipodozi, unasema kwamba mwenzako kila biashara anaitaka, hata kibiashara hizo. Ame stick to food, that's what she does. Shamba analima. Umesikia Pendo ana duka? Wewe una maduka mangapi? Farujoni amemfungulia kile kidongoi chake, kamfungulia duka Sinza. Ziwa. Na licha ya hivyo, Farujoni ana sifa kadhaa ambazo unatakiwa mzifahamu. Kuanzia yeye alitembea pia na bwana wa Ruth ambaye ni dada yake. Ni mwizi wa mabwana za watu. Kwa historia fupi, ndio maana apatana na dadake wameshare. Mwingine muongo. Ni muongo kutaka kujinufaisha kwa faida yake yeye, kuonekana yeye yuko mwema sana kuliko mtu mwingine. Ni muongo kutaka kumuona mwenzake ni mbaya ili wengine wamchukie. Kwa ambao sisi tunamfahamu kibakdo bakdo, tutakwambia yule sio binadamu unayemjua wewe. Halafu hapendi maendeleo ya watu. Hapendi kuona mwenzake amefanikiwa. Sasa nitadadavua kidogo kidogo kidogo, kimoja kimoja mpaka namaliza. Ni ndo akaja akabeba mimba. Lakini Joni alikuwa hana malengo ya kumuoa. Alikuwa anapita tu, ni mpitaji. Kwa uzuri yule baba, huyu kijana, si kijana, ni mtu mzima kidogo. Alikuwa anataka kulea mtoto wake na wala alikuwa hataki mambo ya mjini. Na alishaona huyu mapepe juu, hawezi kukaa naye. Kwa hiyo alikuwa anapiga, anamwacha, anamchezea, anamwacha, anamchezea, anamwacha. Anamchezea, anamwacha. Lakini katika matumizi yule baba alikuwa anatoa matumizi. Hajawahi kumwacha na matumizi. Kwa watu wengi ambao hamjui Farujoni, mnaweza kusema kwamba Rachel mimi namuonea. Siwezi kumuonea, mimi nampa big facts. Leo naongea nakwenda kwa facts. Ninakuja upande wa pili, nitamuelezea Pendo Mwalongo ambaye ni Open Kitchen. Wengi wenu ambao hamjui Pendo Mwalongo. Pendo Mwalongo aka Jiko la Wazi, aka Open Kitchen. Pendo hajatoka kwenye familia takataka. Pendo ametoka kwenye familia bora. Nikikwambia familia bora, ni ametoka familia inayojiweza. Ninawaambia hivi, Pendo akiwa na miaka 8, mwenzetu alikuwa anaenda Uingereza, alikuwa anakwenda Dubai, anakwenda Marekani. Yaani mwenzetu anasafiri kama chooni. Nakumbuka kwenye miaka ya 1980s na alisha post, lakini kipindi hicho cha Facebook alipost in 1980s, I think 80s or 1988, mama yake alikuwa anashiriki Grand Prix, mbio za magari Dubai. Pendo amesoma. Pendo ni mtafutaji. Regardless, ametoka kwenye familia bora. Pendo ana pacha wake wa kiume. Wazazi wake Pendo walishafariki. Amebaki yeye na ndugu yake. Na ndugu yake hakai hapa, hakai naye. Kwa hiyo waligaiwa mali. Lakini yule dada hakuchoka kutafuta. Pendo hajaanza kutafuta leo wala jana. Pendo ni mpishi mzuri tu, lakini upishi wake alikwenda akajiongeza zaidi, akasomea, akapata vyuo Dubai, akasomea nutrition. One thing you should know. Second, biashara alizokuwa ameachiwa na wazazi wake aliziendeleza. Mkiangalia watoto wengi wa matajiri ambao wamepewa biashara, wengi zile biashara zao zinakufa. Msiomjua Pendo. Kingine, Pendo nyumba ya Mbweni amejenga, hajapewa. Hala hajapangisha, amejenga. Na sio na nyumba moja. Pendo huyu mnayemuona hashindwi kwenda kununua nyumba Masaki kwa hela aliyo nayo.
Pendo mimi hata simfikii robo wala nusu. Salama. Akawa anashangaa mwenzake, mbona financially, mbona terereki? Ulishai kupati na mtu alafu naona mwenzako ndo haterereki. Kumbe mwenzake ana kijiba. Alafu ana mume. Yule mwanaume Pendo hakuolewa, Pendo ndo alimuoa yule mwanaume, kwa ambao anataka kuambia, kwa hela ya Pendo alionayo. Yule mwanaume hakuoa, aliolewa. Pendo ana uwezo wa kuchagua mwanaume yote kumuoa sasa hivi kwa hela alionayo. Akiama akasema kwamba kweka njoo hapa nikuoe, atamuoa. Umenielewa bwana? Ile hela ipo. Ile hela yake ikauki kwanza. Ile hela yake ukauki. Alafu wazazi hawapo, kwa nini asirithishwe? Amerithishwa kwa sababu wameinvest kwake yeye, wanajua kabisa in the future this child is better. Na Pendo ameendeleza hivyo hata kwa mtoto wake kike. Leo ukimwona anamfundisha kupika chapati anamweka jikoni. Wewe ushamuona watoto wa Farujona wanakaa jikoni wanapika? Umewaona zaidi ya kuwapeleka kwenye maserena na kukata mauno sijui drop down. Ouch! Umevunja kiuno. Pendo knows how to circulate the properties and money the family has left for her. Urafiki wao ulikuwepo, umekwenda unarudi, kumbe alikuwa anamtamani bwana wake. Na kingine, shoga yenu anza kumtongoza baba Imani. Pendo akaona usio rafiki. Kama urafiki wetu, kwa nini anataka kulala kutembea na bwana wangu? Ngoja nimtoe pembeni. Akamtoa pembeni kwa sababu hata dada yake mwenyewe Ruth alishasema, akamwambia Pendo, be careful, huyu atakuja kutembea na huyu baba kukukomoa. Kumbe alivyokuwa akikaa pale karibu anamuumia ile nyumba mwenzake, anaona mwenzake ana maendeleo, anaona she still continue. Ushaona katika maendeleo you think like somebody has been doing this and doing this and doing this. Hiyo biashara sijui ya kuuza mboga mboga, hayo ni mashamba yao, okay, so yao ya kwake. Kwa hiyo huwezi kuliacha shamba wazi. Hata mimi leo shamba nilioachiwa na Mama Temu siwezi kuliacha wazi. Nalima, naweka mahindi, ninaweka maharage, ninaweka machenza, ninaweka maparachichi. Zao likikua tutatumia, tutakula wote na familia. Akaona mchicha ni mwingi, kama mimi nilivyokuwa nauza malimao, ngoja auze. Hilo ni kosa? Sio kosa. Baada ya kumkata shoga yenu akaona sasa siri itafichuka. Ndugu yenu Open Kitchen akampiga chini, akamwambia kila mtu aendelee na maisha yake. Wewe uende kwako na mimi nibakie kwangu. Usije kwangu, sitaki kukujua. Watoto wetu wasikaribiane, kwa sababu kama unafanya hivi vitendo unaweza kufanya hata mbele ya watoto wangu. Sikutaki kukuona. Na ndio maana hata siku ya harusi yake Open Kitchen hakwenda. Watu wanauliza mbona Open Kitchen hajaenda? Kwa sababu yule alikuwa sio rafiki, alikuwa ni mnafiki, mzandiki. Upo show? Upo nyonyo? Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Mko vizuri, mko vizuri, mko vizuri, mko vizuri. Basi baada ya kumkatalia kuendelea na urafiki wao, shoga yenu ndo akaanza maneno maneno. Na unamjua Farujoni, domo lake alifungage kama paka cha mchawi.
Basi ndio hicho watu kinachowauma. Maana Rachel alishasema nimeachana na Kweka. Mume wangu alisafiri kama wiki 2 na nikawa sijapiga naye picha kama mwezi. Jamani, tumepiga picha 6 years we are together. Picha zikaanza kutafutwa na mume wangu, nikaambiwa nimeachana naye. Kwa hiyo eventually watu wanatamani niachane na mume wangu. Ikifika sawa, I will never be the first one. Kama kuna matatizo yatatokea tukashindwana, haitokuwa wa kwanza duniani hapa mimi kuachana na Kweka. How many divorcee wako hapa kwenye haya maisha na wana enjoy? Kwa nini uniombee kudivorce? Kwa nini uniombee? Kwa nini usijiangalie wewe na maisha yako kwamba msichana mzuri mwenye shepu nzuri ya kuchorwa, kwa nini huja hadi leo hujaolewa? Kama ndoa sio necessary, kwa nini una maisha mazuri ambayo hatuyaoni? Rachel angekuwa hata na gari jamani tungekoma. Maana hata gari hana. Yaani Mungu anachapa viboko nyie. Hivi mnajua Mungu anachapa viboko? Unajisifia kutumia 50,000 50,000 na watu ili unitukane mimi. Mungu anakutandika hadi gari huu na kudadadeki. Nyumba angekuwa nayo ndo tungehara. Tungehara. Jamani, nilivyoanza kuuza American Dream nilikuwa attacked. Nilikuwa attacked, lakini ndo naambieni ndo biashara iliyofungua La Vista. Ndo biashara iliyonipa mtaji. Ndo biashara iliyonisimamisha kwenye cosmetics. Nilifunga vioo nikasonga mbele. This is how you're supposing to do in anything.